Bosi.
Ukwaje?
Safi vipi?
Bomba.
Ulilala nini?
Msinzie kidogo.
Ah, niko hapa na brother JR hapa, akasema hebu mpigie kidogo, naomba kuongea naye. Nikamwambia sawa, ngoja nikupigie.
Ya Junior.
Radio on Times ya. Huyu hapo ongea naye.
Ndugu yangu,
Mzee kwema?
kwa maisha vipi?
Bomba bomba bomba, vipi mzangu?
Ah, salama sana. Nikasema tukupigie ili tuweke sawa mambo bwana uko nje. Wewe unaelewa, mimi sitaki kuona kabisa kuna shida kwa wanangu. Tumeumia sana kufikisha hili jambo hapa.
Kuna issue gani tena?
Hamna, unajua wale hatuelewi bana, wako kweli, wako poa kweli au wanatuigizia igizia? Nikamwambia sikiliza Chino, mpigie mwanangu tuliweke sawa hili jambo lishapita, ili wakiona hii rekodi wasiletelete maneno huko nje.
Du, mpaka leo.
Eh.
Niko na shoot bwana.
Ah, unashuti
Dude gani hilo linashutiwa?
Yeah.
dude gani hilo tena?
Shoot niko na project mpya nyingi na sisi tu hizo.
Aha, na vipi sasa tuna plani yoyote ya kuachia project kubwa mwaka huu before hujaisha au?
Kuna vitu vingi.
Mm. Ba
Endelea kusupport muziki mzuri.
haina noma mwanangu, pamoja.
Nyeupe zaidi ya tishu.
Basi
Eh.
Mtihani wetu umemalizika vizuri
Mm. Mm.
tuko
kabisa.
Mm.
sawa, tuko
Mm.
Sawa.
sawa.
Chino, ulienda South eh?
Yes.
Na toka umerudi tunaona kuna harakati zingine nyingi nyingi sana.
Yeah.
Natamani tujue kwa sababu ulienda South, nakumbuka nikupigia simu tukazungumza, ukasema kuna project, kuna kwanza media tour something like that, lakini pia kulikuwa kuna project unazifanya. Tutegemee hizo project this year au kuna nini? Like South alafu kimya.
Kiukweli project zipo, ila tatizo sasa linalotokea kwamba project kali ni nyingi. Yani mpaka hatujui tunaanza ipi na zingine bado zinatokea katikati ya safari. So tukaona tufanye plani nzuri ya EP, lakini pia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na tour pia mwezi wa 8.
Okay.
Kwa tutatoa EP na tutakuwa na tour kadhaa, mikoa kadhaa tu, tutachagua kadhaa tu ambayo tunataka hiyo tour pia iendelee zaidi kulenga kwenye dance, au sio bwana, kwa ajili ya kukuza dancing na vipaji vingine na watoto ambao wana talent kama hii na hawana njia yoyote huko mikoani, au sio, kwa ajili ya kuwafikia pia watu wa mikoani.
Okay.
So inshallah tupo katika mazungumzo ya mwishoni mwishoni, pia plani zikienda vizuri tutakutana nao wanetu huko pia kwenye hilo jambo mwezi wa 8 8 wa 7 huko.
So EP ni mwaka upya kabla ya tour.
Yeah. Yes, inatoka tu EP kwanza afu ndio itafanyika tour.
Okay.
Ya 8 wa 9 hapa katikati hapa. Tunasubiri tu jinsi ya kuachia kwanza EP kwanza.
Hivi ile nani bado tunatoa ile huduma ya kudance kama kwa sababu brand imekuwa kubwa sana.
Yes.
Approaching ya wadau sidhani kama wanaiona ile sana kwa sababu tayari Wana Man Gang inajitosheleza katika maeneo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini nataka nijue ule msingi ule, tukiwahitaji kuchukua watu watano sita waje tupe hiyo burudani, mcheze hapa, inapatikana au inakuwaje?
Yeah. Yeah, inapatikana kama kawaida kwa sababu Wana Man Gang ni kubwa. Na ndio maana unaona bado pia tuko katika ile process yetu ya academic ile, au sio bwana, kwa ajili ya watu kutupata sisi kirahisi. Unanielewa sijui. Kwa kuna process tu za kufuatilia kule serikali na nini kuweka sawa ili tuweze kukamilisha hilo. Tuendelee zaidi kuendelea kuikuza dance na kuendelea kuipambania. Yeah.
Kwa Ishazi.